Babu, siku moja babu akaniambia, mjukuu wangu Meleki, nataka nikubariki pesa nyingi ambazo zitasoma mpaka chuo kikuu, pesa nyingi. Nikaambia babu, huku kijijini hakuna hata benki, huku utapata pesa wapi? Akaambia nitakupatia pesa nyingi ambazo mpaka chuo kikuu utasoma. Nikaambia babu, acha mizaa mzee wewe, acha hii maporipori. Akaambia kesho tutaenda porini, nitakuia elephant, kuya tembo, yale meno nitakupatia. Nikaambia babu, ni uongo ni kweli? Mimi mtoto nipe meno ya tembo? Akaambia jina nitakuia, twende kesho. Asubuhi tukamka, Majina akaandaa chakula, akaandaa unga, dagaa, kibiriti, mishumaa, matutenda mbali, ni milima ya mbali huko, tufanya hata siku 3 tunatafuta tembo. Akaandaa na mishale na mkuki, tukaanza ondoka. Hasa tunaondoka, tunaenda, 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 tukafika mbali kama mlima wa pili kule. Akaambia Wajina, Majina, tuko porini, kuna wanyama wakali huku, tuna wafisi, simba nini. Nataka nikufundishe kupiga simba, akija usikimbie. Haya, Majina akakamata mpanga, akamata, kamata hivi, fanya hivi. Akanifundisha fanya hivi, piga hivi. Majina angalia, fanya tena, fanya tena, mwanaume safi, kamata mshale, fanya hivi, mshale tupa hivi. Akaambia ikiwa nyama kali usiachilie mshale, shika tu, piga tu, piga tena. Nikafanya, akaniambia fanya tena, fanya tena. Mwanaume wa nguvu, mwanaume, twende. Tukaenda na mishale yangu, chakula pale, tukaenda. Fika mbali kidogo, Majina tena akanikumbusha tena, nilikufundisha nini? Kupiga mshale, naona mpanga. Aya, fanya tena, fanya tuone, fanya tena, fanya, fanya tena. Aya, twende. Tukaenda, tukaenda. Hey, mama, kufika saa 3 saa 4, macho ya muwindaji mzee hakona kwa mbali tembo wale kule mbali. Mimi mtoto naona kama vimaumau vimamau, kumbe ni matembo. Akaambia Wajina, Majina, baki hapa, baki hapa. Nikaambia Majina, unaniacha porini, nitauliwa na fisi huku na chui. Akaambia we, nikwambia unachofanya nini? Sikwambia upige mshale, unajua, baki hapo. Wajina akaondoka, mzee akaondoka nakata pori. Nikaambia Wajina, usikawie. Wajina akaondoka. Nikaambia Wajina, please Wajina, usikawie. Akaambia we, una nini hapo? Nikaambia nina mishale, nina upanga. Akaambia una nini tena? Nina mshale, nina mipa hiyo hiyo, naenda. Wajina kaenda, dada kaenda, saa 6 amefuata tembo akisogea na anasogea. Ikafika saa 8 au saa 7 na nikasikia bunduki kwa mbali, pupu pupu, amepiga tembo. Mimi kule nyuma kule nyuma kule nikasikia kwenye korukumu huko alinguruma simba porini kule. Nikasikia Meleki anakufa. Nikakimbia dada, nikakimbia, nikakimbia, nikatupa chakula, nikatupa upanga, nikapanda juu ya mti juu. Niko juu ya mti. Majina ameua tembo wa Meleki. Meleki iko wapi? Juu ya mti. Kaka sikia, Majina akakata yale meno, akakata meno, akahifadhi, anaburuza meno ya tembo ya Meleki. Akaja akakuta pale sasa Meleki niko juu kwenye mti, nasikia anaita kwa mbali, Wajina, Wajina, Wajina pumbavu, uko wapi? Dadangu, nikamwona Wajina kwa mbali kule, nikaambia Wajina, niko huku, niko huku. Alipopita kidogo akaona chakula, akasema ametupa chakula, akaokota vyote chakula kidogo, mishale ya Meleki, akaokota mishale kidogo, upanga huu akaweka, kakaja, kama Majina, uko wapi mpumbavu, uko wapi? Nikamwambia Wajina, niko huku, sogea. Mimi naona anakuja, njoo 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 huku Majina, niko huku, niko huku. Akanikuta kama kanyani kule. Majina alikata bakora, sitasahau. Alikata bakora mzee, akaambia Wajina, akano kile kikapu cha chakula, akaambia Wajina, nini hii? Nini hii? Nikaambia Wajina, chakula. Akasema ulikiacha wapi? Tuko porini vitani, umeacha chakula. Akainua mishale yangu, nini mimi? Nikamwambia mishale yangu ulitupa wapi? Akaambia teremka kidogo, teremka, teremka, teremka kidogo, teremka, teremka, teremka. Ashule mzee sitamsahau. Ile fimbo yake nikafika kama hapa hivi. Akakaa ile bakora yake, akama ikapasua mpaka hapa. Nikuoneshe. Ya, kwambie dada, ikapasuka ni chana hapa. Tena kanga kapiga pili ya tatu. Nikama Jina, sitaki tembo yako. Nitaki tembo yako, sitaki tembo yako. Akanibaruza pale fimbo. Akaambia Wajina, tuko porini kwenye vita, unatupa chakula, unatupa upanga. Akaambia Wajina, kama ungekimbia na vyote kule juu singekuadhibu. Unatupa chakula. Mungu atusaidie. Haleluya. Na maisha ya Mkristo, usitupe chakula cha kiroho. Sema amen. Unapigwa vita, beba neno la Mungu. Fanya semina, omba, funga, kimbia, una neno la Mungu, una imani, utafika salama. Sema amen. Sasa mwenda mbingu lazima amtegemee Mungu. Sasa tuanze, andika haraka. Sasa andika hivi, andika hivi, andika. Katika mwendo wa imani, ndio tunataka gana hapo. Katika mwendo wa imani, andika, Mungu wetu ni Mungu wa imani. Katika mwendo wa imani, Mungu wetu ni Mungu wa imani. Yaani kwambie ndugu yangu, bila imani hauna Mungu. Bila imani hautapata vya Mungu. Ili upate vya Mungu wahitaji imani. Bila imani mwenye dhambi hataokoka. Bila imani hata mbingu hautaingia. Bila imani hata mtasa hatazaa. Bila imani hata mgonjwa hatapona. Mungu wetu anavutwa na viwango vya imani yako. Ni Mungu wa imani. Sema amen. Haleluya. Sasa andika tena, andika tena, andika hivi, andika. Na imani yetu, na imani yetu hii, andika hivyo, na imani yetu hii, andika, katika Yesu Kristo tumempata Mungu aliye Baba. Kwa imani yetu hii katika Yesu Kristo tumempata Mungu aliye Baba. Mungu wetu ni Mungu katika Yesu Kristo tumempata Mungu aliye Baba.
Tajua Mtanzania, Mungu aliyesamehe dhambi zako katika Yesu Kristo ni Mungu Baba. Aliyesamehe ni Mungu Baba. Umpata Mungu Baba. Sapo tuendapo amini una Baba. Ko tuendako sasa amini una Baba. Sema amen. Ketetengo ko tuendako sasa umempata Mungu aliye Baba. Una Mungu aliye Baba. Ko tuendapo una Mungu aliye Baba. Umpende kama Baba, anza mpenda kama Baba, anza mtii kama Baba, anza mwamini kama Baba, anza mtegemea kama Baba. Yesu atusaidie. Hata kama utamwita Baba haijatosha, jenga tabia kumpenda kama Baba, kumtii kama Baba, kumtumikia kama Baba, na pia kaka umtegemee kama Baba. Yesu akusaidie. Sema amen. Yesu akusaidie. Amesamehe dhambi zako ili pata msamaha. Amini sasa, baada ya msamaha una Mungu aliye Baba. Kwa tuendako sasa una Mungu aliye Baba. Keteteko anakuagiza sasa, hata kama utamwita Baba kwa midomo tu haijatosha. Sasa umpende kama Baba, umtegemee kama Baba, umheshimu kama Baba, umtumikie kama Baba. Anakubariki. Sema amen. Haleluya. Una Mungu aliye Baba. Sema amen. Duniani, sikia, duniani ziko imani mbalimbali, unifate. Ziko imani mbalimbali, sikia, ziko imani ambao Mungu wa imani nyingi hiyo haitwi Baba. Ziko imani ambazo watu wanaabudu imani hiyo, wanaipenda, wanaitetea. Kumbe Mungu wa imani hiyo popote haitwi Baba. Si Mungu wetu anaitwa Baba. Sema amen. Haleluya, haleluya. Situkani Uislamu. Mungu wa Waislamu sio Baba. Situkani Allah swalala wa swalala. Hita Waislamu duniani kote, yule Mungu wao Allah, Allah anaitwa tu Mwenyezi Mungu, mwenye enzi Mungu, mwenye enzi. Mbona huwezi itwa Baba? Soma soma Kurani yote. Mimi na Kurani nyumbani kwangu. Kurani yote, soma, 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 soma Kurani. Yule Mungu Allah, tabia zake sio tabia za ubaba. Ndani ya Kurani, soma vizuri Kurani, ana tabia ambazo sio za ubaba, ana malengo sio ya ubaba, ana nia sio ya ubaba. Mungu Allah hawezi itwa baba sababu ana tabia ambazo sio tabia za ubaba, ana mawazo sio ya ubaba. Yesu atusaidie. Keteta, Mungu wetu anaitwa Mungu, anaitwa Baba wa utukufu, anaitwa Baba wa milele, ni Baba mwenye nguvu, ni Baba hatatuacha. Una Baba wa milele. Sema mbele. Yesu akusaidie. Una Mungu Baba. Haleluya, haleluya. Unajua dada, duniani kama mtoto hana baba, utamjua tu. Mtoto ambaye hana baba anakosa kitu kubwa sana. Hata acheze mpira wenzake anapiga, anajua anapiga mpira wenzangu ana baba, kila kitu anajua wenzangu ana baba, ana furaha, maana ana baba, ana furaha. We dada, una furaha, una baba.
Kote ntako, acha huzuni, acha mashaka, sababu una Baba. Sema amen. Yesu.